Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa akaunti yetu ya Abalqaasim Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2, na leo tupo katika sehemu ya 27. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, tupo katika sehemu ya 27. Kabla ya kusonga mbele kuangalia sehemu ya 27, ni vyema kidogo tukajikumbusha pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Bwana Ahdali na binti yake Shukairia wapo kwenye mjadala mkubwa sana wa kumchukua Sanura na kumpeleka katika ngome ya Samsam kwa Bwana Zura Binta kwa lengo na madhumuni ni kama kubadilishana. Zura Binta awape nguvu wanayoitaka, lakini Ahdali wamkabidhi Sanura. Sanura kwa sababu ana jingun, yani ana kiumbe ambaye ni binadamu mixa jini, ni kiumbe ambaye anahitajika sana kwenye mataifa ya kijini kwa muda huu tulionao, kwa sababu majini wana mambo mengi sana ambayo yanavurugu. Kwa hiyo wakipatikana mwenye nguvu sehemu zote mbili, atakuwa na uwezo wa kumiliki dunia na uwezo wa kumiliki ulimwengu wa kijini. Kwa hiyo ni mali sana huyu Jinsun. Lakini kitendo cha Sanura kuweza kumzaa kijana kama huyo, manake tayari na yeye kuna mazingira fulani ya kijini katika damu yake imeunganika naye. Kwa hiyo wanamuhitaji ili wajue vipi watakavyomtumia. Lakini Sanura ni dhamana ya Abalqaasim kupitia ndugu zake na mama yake kwamba akae naye, lakini Abalqaasim aliamua kumkabidhi Sheikh Ahdali akaishi naye, na Ahdali alimkabidhi kwa binti yake Shukairia. Sasa leo unapangwa mpango Sanura aweze kupelekwa Swamswam pasina Abalqaasim kujua, pasina ndugu zake Abalqaasim kujua. Nini kiliendelea sasa, na tusonge mbele. Naam, Sheikh Ahdali baada ya kukubaliana na binti yake kwamba wampeleke Sanura, lengo na madhumuni wakapate nguvu ambayo itamfanya Bwana Ahdali kuweza kukabiliana na Ajuza pindipo atakapokuja duniani. Kwa hiyo huu ndo mpango rasmi wa Bwana Ahdali. Sasa Shukairi akamwambia, baba, mimi nadhani hili jambo ni zuri sana kwa faida yetu. Sisahau yale yalionikuta kipindi kile. Uzembe mdogo tu unaweza ukasababisha tukajuta maisha yetu yote. Sitamani tena yatokee makosa kama yale. Ni vyema Sanura tumpeleke. Kuhusiana na Abalqaasim tutajua namna ya kumweleza, lakini na hakika hatojua mpaka pale baada ya kurudi Sanura. Tutampeleka na tutamrudisha pia. Ahdali akamwambia, sawa, hakuna neno. Sasa fanya mpango ukazungumze na Zura Binta namna ya kuweza kumwasilisha Sanura katika ngome yao. Naam, Shukairia alitoka moja kwa moja na kwenda katika ngome ya Samsam katikati ya bahari huko. Alipoingia alikaribishwa vizuri na hatimaye alikwenda kwenye meza ya mazungumzo sambamba na Bwana Zura Binta, wakakubaliana. Zura Binta akamwambia, una uhakika unaweza ukaniletea huyo binti? Shukairi akasema, swala dogo sana kwangu hilo. Ahadi yangu, nguvu tunayohitaji mtatupatia. Moja katika nguvu ambao walikuwa wanahitaji Sanura na baba Shukairi na babake walikuwa wanahitaji kupewa sapoti ya nguvu halisi za kijini, alafu kupewa sapoti ya mali kama vile dhahabu na vitu vingine. Hiki ndio kikubwa alichokuwa kikihitaji. Akamwambia, utatupatia nguvu tunayoitaka? Zura Binta akasema, sijawahi kwenda kinyume na ahadi zangu. Ninapoahidi lazima nifanye, lakini na wewe nataka uniahidi, hamna ujanja wowote mnaotaka kuufanya hapa. Shukairi akasema, Ni ujanja gani tutakaofanya? Sisi tutakuletea mtu wako hapa, utaonana naye na utakutana naye, na wewe mwenyewe ndo utaamua kwamba tumefanya kweli au tumefanya ujanja, lakini kwa sharti, kwanza anza kutupa nguvu tunazozitaka. Zura Binta akasema, muhimu kwamba nimuone yule ngurumbili yuko hapa, akiwa yuko mbele yangu, na mimi muda huo huo nitawapa nguvu za kutosha. Ndipo Shukairi akasema sawa. Akakaa kimya, kisha akasema, Sanura, nakuhitaji hapa. Sanura kule alipo akawa anahisi kama kuna mtu anamuita hivi, anamwambia nakuhitaji haraka sana. Dakika chache tu Sanura akajikuta yuko mbele ya Shukairia. Shukairia akamwambia Zura Binta, huyu hapa, fanya tulivyoahidiana. Zura Binta alimtazama Shukairia, akatazama jeshi lake, kisha akacheka. Tutoke hapa turudi kwa Sheikh Abalkasim kule alipo kwa kina Salma kwa ajili ya suala la kumwokoa Bi Khadija. Naam, Salma anaendelea kumwambia Abalkasim pamoja na wazazi wake kwamba baada ya kusikia ule mshindo alioelekezwa na ule mzee, akasema sasa kesi imeisha. Anasema baada ya hapo mimi niliingia ndani, sikujua tena kinachoendelea. Babake Salma akasema, subhanallah, hakika mwanangu umefanya jambo kubwa na ni jambo ovu, hatukutegemea kama ungelipa namna hiyo. Salma akasema kwa hasira, kwa hiyo mlitegemea mimi kutendwa na Khadija ni jambo la kawaida, ila mimi kwenda kufanya hivi nilivyofanya sikufanya jambo zuri, sio? Siku zote aanzaye haonekani, ila anayemaliza. Kusikia habari ya Khadija kuwa anaumwa kwangu ni habari njema sana, kwa sababu ndiyo nilokuwa nalihitaji. Sina msaada mwingine wowote wa kutoa mbele yenu zaidi ya kumwombea kifo Khadija, na atakufa. Abalkasim akasema, sasa nimeelewa, lakini lengo langu halikuwa kupata tu stori ilikuwaje. Lengo langu ni kuangalia jinsi tutakavyoweza kumsaidia Khadija. Salma akasema, mimi nimsaidia Khadija? Unaota shekhe, haitotokea hiyo, wala usijidanganye. Abalkasim akasema, najua moyo wako ulivyo, lakini ukumbuke hapa mimi nimeelekezwa na Arif. Salma akasema, kama nyinyi mnataka mimi nimsaidie Khadija, nyote mnamwombea msamaha, niko tayari kumsaidia, lakini kwa sharti. Abalkasim akamuuliza, kwa sharti gani? Salma akasema, sharti la kwanza, Arif anioe mimi. Abalkasim akasema, sidhani kama kutakuwa na shida juu ya hilo. Salma akasema, sharti la pili, Arif amuache Khadija, amtaliki. Ikiwa atafanya hivyo, niko tayari kutoa msaada mnaohitaji. Abalkasim akasema, nadhani inawezekana, muhimu we toa tu msaada tunaotaka. Salma akasema, unataka msaada gani Sheikh? Abalkasim akamwambia, nataka kujua huyo mzee aliyefanya matukio hayo ni nani, anapatikana wapi, ili nikafanye naye mazungumzo. Salma akacheka kisha akasema, kwa bahati mbaya huyo mzee ameshafariki, kwa hiyo huwezi kumpata, ameshafariki, na toka amefariki leo ni siku ya tatu tu, taarifa zake ninazo. Kuna kingine nataka nikusaidie Sheikh? Abalkasim akasema, sawa, kwa kuwa umesema mzee amefariki na umenitajia vitu ulivyotumwa ukavikusanye ili uende ukamfunge, nimeshajua ni sihiri gani ilitumika hapo. Ilikuwa shida yangu Ni kujua aina ya sihiri iliyotumika kumpiga nayo Khadija. Sasa leo nimejua. Salma akacheka kisha akasema, sasa wewe shekhe, wewe ni mganga au ni shekhe? Na kama ni shekhe, umeshindwaje kujua huko huko ulipo siri aliyofanyiwa mtu, eti mpaka uje mtu akusimulie? Basi itakuwa kazi katika tiba zako. Abalqasim akasema, shida iliyopo ni kwamba uchawi uliofanyika inaonekana huyo mzee alichokifanya akauroga pia huo uchawi usionekane kwa mtu, na ndio maana kila nikijaribu kuangalia namna gani mapito yamepitika ili kumroga Khadija, nikawa nimeshindwa kujua ni uchawi wa aina gani, kwa sababu huyo mzee alichokifanya aliuroga na ule uchawi. Na ndio maana ilikuwa kuna umuhimu na haja ya kumtafuta aliyefanya ili kujua amefanya kitu gani. Kuna siri ama kuna matatizo mengine katika mwili wa binadamu hayaondoki mpaka umpate mfanyaji. Kwa mfano, Mtume anasema aliyepatwa na kijicho, ili kiondoke kijicho, ukimjua fulani ndio alokufanyia inakuwa ni rahisi, na unatakiwa umfate, umwambie, na yeye anatakiwa atie udhu, yale maji yanayotiririka kwenye viungo vyake ndo yule mgonjwa wenu anatakiwa ayakoge maji yale, na hapo mtu aliyehusudiwa anaweza kupona. Kuna tiba za namna hiyo. Sasa na tiba yako hii ni aina yake hiyo, kwamba lazima nipate kujua vitu gani vilitumika ndo tunaweza tukafungua. Baada ya kuwa nimejua, tunaweza tukamsaidia Khadija. Salma akasema, kabla ya kwenda kumsaidia Khadija, masharti yangu yazingatiwe, na ikiwa haitofanyika hivyo, basi nitajua mimi jambo gani la kufanya lingine. Naomba muzingatie hayo. Abalkasim akasema sawa. Je, naweza kumpigia simu Arif ukazungumza naye? Akasema mpigie, nataka kuzungumza naye. Sawa, mpigie. Ndipo Abalkasim aliponyanyua simu na kumpigia Arif na kumwambia Salma anataka kuzungumza na wewe. Arifu alifurahi kweli kweli kusikia simu ya Salma, wakazungumza wakayajenga, na Salma akampa masharti yote Arifu. Arifu akamwambia mimi sina tatizo, muhimu apone tu kwanza huyu mwenzio, manake nahisi namuonea huruma sana. Ndipo Abalkasim akasema sasa najua namna ya kumsaidia. Abalkasim alisafiri sasa kurudi Tabora, akakutana na wazazi wa Khadija, akawaeleza kilichojiri kule. Abalkasim akasema nabidi munitafutie vitu vifuatavyo ili tuweze kuua nguvu ya tatizo la Khadija. Ni vitu gani? Abalkasim akawaambia nitafutieni vitu vifuatavyo: nazi 41 zile za mdondo zilizoanguka zenyewe, tupate nazi 41, tupate kondoo mweusi, tupate ndimu 30, tupate chungu kikubwa, tupate soro pakeji moja, kazbar pakeji moja, nafaka aina 7, buni, bukhuri ya shari na bukhuri ya kheri, na kitambaa cheupe mita 3, kitambaa cheusi mita 3, mishumaa 19, mnyaa 19, ubani maka, ubani dhuhura, ubani mashtaka. Tukizipata vitu kama hivyo, inabidi mimi nifanye dua maalum. Wakamuuliza, ehe Sheikh, hivyo vitu navitaka lini? Na aliuliza swali hili ilikuwa ni Arif. Akaambia, Sheikh, vitu navitaka lini na kazi itafanyika siku gani? Abalkasim akamwambia, nikifanikiwa kuvipata vitu hivyo itabidi nifanye dua maalum, alafu baadaye ndo tumpe dawa ya kuweza kutumia na kukaa sawasawa. Arif akasema, dua gani unataka kufanya Sheikh? Abalkasim akamwambia, baada ya kunipatia vitu hivyo itabidi pia niwatafute watu 41 katika zile nazi za mdondo zile 41, kila nazi moja inatakiwa iswaliwe swalatul mayiti 41. Kwa hiyo katika wale watu 41 kila mmoja ataswali swala ya maiti kuiswalia ile nazi mara 41. Arifu akasema, ni tiba ya namna gani hii? Mbona sijawahi kuona? Abalqasim akamwambia, hii ndo tiba pekee ya kumaliza dhulma na kumaliza uadui. Yaani hapa tukifanya uadui utaondoka kwa haraka sana, na si hivyo tu, pia ni kinga kubwa sana. Kwa hiyo utakachokifanya utabidi unipatie vitu hivyo. Arifu akamwambia, unadhani gharama yake naweza kugharimu kiasi gani Sheikh, ili tufanye tumsaidie Khadija? Abalqasim akasema, kawaida nazi za mdondo ukizitaka zile zenyewe sio za kudanganywa danganywa, kila nazi moja ni shilingi 10,000. Tunahitaji nazi 41. Kondoo mweusi ni shilingi 200,000. Ndimu zinajulikana bei yake, chungu kinajulikana. Hapo vitu vya gharama ni kondoo, nazi pamoja na hao watu 41 ambao kila mmoja katika wao ataiswalia nazi moja swala ya maiti 41. Kwa katika watu hao 41 kila mmoja tutampatia shilingi 100,000 kwa kitendo cha kuiswalia swala ya maiti 41. Arifu akasema, sio tatizo Sheikh, mimi nitakupatia, naomba ufanye hiyo kazi. Ndipo Arif akapiga hesabu zake akampatia Sheikh Abul Qasim kiasi cha pesa isiyopungua milioni 5 za Kitanzania. Akamwambia, hii shekhe nakupa, tafadhali naomba usimamie kazi ili Khadija aweze kupona na hatimaye na mimi nirudi kwa Salma wangu. Abul Qasim akamwambia hakuna tatizo. Abul Qasim akapanga siku maalum, wakakutana familia ya Khadija na ndugu zake wote. Ndipo Abul Qasim akakaa chini na kuweza kufanya hiyo dua sambamba na watu 41. Baada ya kumaliza dua ile, Abul Qasim akasoma tena Alamtara 41 katika kila nazi moja. Kisha akamwambia, nenda kapasue hizi nazi. Nazi moja moja ikawa inapasuliwa pale. Baada ya pale, Abul Qasim akampatia tabafur akampatia Khadija, akamwambia hii dawa utakunywa, nyingine utafukiza, nyingine utapaka. Alipoitumia ile dawa moja inaitwa Taina, katika zile tatu tabafur zinatengeneza neno Taina, inatengeneza neno Taina sambamba na balgham sambamba na fukhur, ndio ikaitwa tabafur. Ziko tatu hizo. Sasa alipokunywa ile dawa ya Taina, pale pale ukaonekana moshi unatoka katika mdomo wa Khadija. Khadija akawa anaenda mbweu kama mtu anayetaka kutapika, ukatoka moshi mwingi sana mweusi uliokuwa kweli kweli. Ule moshi ukadisapia juu, na pale pale Khadija akadondoka chini, ikawa ni kama mtu aliyezimia. Abul Qasim akasema mwacheni kwanza. Baada ya muda kidogo Khadija alinyanyuka. Abul Qasim akamwambia nenda chooni kafanye kama una stanji hivi, tuone nini kitaendelea. Khadija alipokwenda chooni kwenda kustanji, akarudi akiwa anacheka na furaha nyingi sana. Wakamuuliza vipi? Khadija akasema alhamdulillah, njia imefunguka, niko salama. Abul Qasim akasema ule moshi uliotoka hapa ndio huyo jini ambaye aliingizwa katika mwili wake, ndiye aliyekwenda kufunga kila kitu. Kwa sasa Khadija yuko salama. Familia ikafurahi, furaha zikawa nyingi sana. Arif akasema, Abul Qasim, naomba kuzungumza na wewe faragha. Ndipo alipozungumza Arif akamwambia, kiukweli mimi wote hao nawapenda, Salma nampenda na Khadija nampenda, nifanye nini? Abul Qasim akamwambia, utaoa mathna, yani Khadija usimuache na Salma utakuwa mke wako pia. Arif akasema, lakini sijui kama Salma atakubali kwa sharti alilotoa kwamba Khadija anatakiwa kuachwa, sijui kama atakubali. Abul Qasim akamwambia, kwa jambo la kheri kama hili dua zipo, tutafanya dua na Salma ataelewa tu. Hebu tutoke huku sasa turudi upande wa bwana Abrash. Abrash alikaa nyumbani kwake na mke wake Bi Hanshar, wakaanza kujadiliana kuhusiana na swala alilofanya Sariu. Kumbuka Sariu sasa yupo gerezani. Ndipo Hanshar akamwambia Abrash kwamba hebu niachie huyu, Atakuwa na jambo lake, ila wewe ulichokifanya umekosea, na ndo maana hakukwambia ukweli. Niachie mimi nikafanya mahojiano naye gerezani, na nitakuja na jawabu lenye kueleweka, na hapo tutafanikiwa katika kila kitu. Niachie mimi. Abrash akasema, wallahi kama asipotoa ushirikiano atakufa. Sariu nitamuua. Ndipo Hanshar akasema, niachie mimi, tutapata ushirikiano. Hanshar aliingia gerezani kwa ajili ya kwenda kumuhoji bwana Sariu. Akaenda, alipofika akawaambia walinzi, niachieni, nataka kuzungumza na Saraya. Ndipo Hanshar akasogea na kumwambia, Saraya, taarifa zako nimezipata, mpango wako na ujua, nafahamu kwamba na wewe unahitaji cheo huku ujinini, unatamani kumtumia yule Jinsun ili aweze kukunufaisha. Mpango wako na ujua, mimi nataka nikusaidie, lakini kwa sharti. Saraya akasema, mke wa mfalme, boss lady mkuu, unadhani utaniingiza kwenye huo mtego? Sina nia mbaya na Jinsun. Maana yangu hamtoielewa sasa, mtaielewa baadaye. Akasema Hanshar, sikiliza wewe, acha utoto, tushirikiane mimi na wewe kumchukua Jinsun, tukaanzisha utawala wetu mwingine kimya kimya. Tutatumia hivyo kujitafutia mali, kujitafutia kila kitu. Tutakuwa na ngome imara ambayo haitotikiswa na yoyote. Kumbuka kuna kurudi kwa Ajuza. Unalijua hilo? Saraya akasema, ndiyo, najua kwamba Ajuza anarudi. Hanshar akasema, unajua kwamba majini wanyonge na wasiokuwa na heshima na uwezo wataumizwa sana na Ajuza, unalijua hilo? Saraya akasema, najua. Hanshar akamwambia, unaonaje mimi na wewe tukawa letu moja, tukamchukua Jinsun kwenda kutengeneza utawala wetu, hata Ajuza atakaporudi hatoweza kutufanyia chochote. Unaonaje jua hilo? Saraya akasema, hapana, hapana, haiwezekani, mimi najua ninachokifanya. Hanshar akamwambia, naondoka, fikiria mara mbili mara tatu, ukiona unaweza kufanya hicho nilichokwambia fanya, ukiwa huwezi utaendelea kuteseka, lakini nakwambia mimi nitajua tu jinsi yuko wapi, na nikimpata utakuwa umepata hasara mara mbili. Mimi naondoka. Hanshar akanyanyuka na kuondoka zake, huku bwana Saraya akiwa na maumivu makali katika mwili wake, akasema, huyu mwanamke ana akili gani? Anataka kufanya nini? Maskini Abrash, bosi wangu, hujui kinachoendelea kwenye maisha yako, lakini kuna siku Mungu atakujulisha, na ndiyo maana nimefanya siri, sikutaka ujue jinsi yuko wapi. Kwa kuwa hunielewi, acha niendelee kutumikia adhabu yangu. Tuachane na upande huu sasa, turudi upande wa Sofia. Unajua Sofia anahangaika sana kumtafuta bwana Saraya ambaye anamjua kwa jina la Manu, kwa sababu alipelekwa kwenye ile nyumba kweli. Yaani Manu alimpeleka kweli kwenye ile nyumba na akamkutanisha na watu, lakini aliyemkutanisha nao wala sio yule mzee aliyemkuta mle ndani, bali alitafuta mtu akamtengeneza sura ya yule mzee, ndipo akaonekana kama yule mzee kawapokea, hali ya kuwa yule mzee hajui chochote. Kwa hiyo Sofia amechanganyikiwa, anamtafuta Manu kwa sababu ndo mtu kama sponsor wake hapo mjini. Ndipo sasa Rabia akamshauri kitu, akamwambia, ndugu yangu, kuna jambo moja la kufanya. Lipi? Akamwambia, unaonaje twende kwa mganga? Tukienda kwa mganga tunaweza tukapata jawabu ya hiki ambacho tunakifanya. Ndipo Sofia akasema, mimi kwa mganga sitokwenda, nitajua namna ya kumtafuta.
Rabia akamwambia sawa, kama hutaki hilo, mimi nilikuwa nakushauri tu. Wakaachana, Rabia akarudi vyake na Sofia akarudi nyumbani kwake. Siku moja usiku, Sofia akiwa amelala akaota ndoto. Ndoto aliyoota kwamba yule mtoto aliye naye ambaye anamjua kwa jina la Jiva, amemwita kwa Jiva Manu, akiamini mtoto wa kawaida. Akaota ndoto kwamba yule mtoto siku moja amemshika mkono akampeleka sehemu ambao kuna mto mzuri sana, ni mto ambao una maji rangi kama ya kijani. Akamwambia, mama, njoo tuogelee hapa. Walipoingia wakajikuta kila wanavyokaa ndivyo wanavyozama chini, wanavyozama chini, kila wanavyokwenda wanazama chini, wakajikuta wako bahari ya tisa, bahari ya saba huko chini kabisa. Na hapo akaona kama kuna ulimwengu mwingine, akaanza kuona kuna watu wazuri wanacheza, wengine wanapita huku, wengine wanakwenda huku. Yani Sofia akaanza kuona vitu vya ajabu, akihisi yule mtoto ndo amemshika na udogo wake vile vile amempeleka zile sehemu. Sofia alipokuja kuamka akakuta mtoto yuko macho anamtazama, lakini macho yake bwana Jiva, kama tunavyomjua kwa Jiva, macho yake alipomtazama yakawa amempiga hivi usoni kama vile macho ya paka katika mwangaza wa taa. Sofia lilimstua sana hilo jambo, akaona hapa nahisi kuna kitu si cha kawaida. Ndipo siku ya pili asubuhi Sofia akaamua mwenyewe kwenda kwa mganga peke yake bila ya kumshirikisha Rabia. Sofia alimchukua mwanawe akambeba na kuelekea kwa mganga. Walipoingia katika chumba cha mganga waliyemwendea, Sofia wakati anamwelezea yale yote, mganga akawa anamwangalia sana ule mtoto. Ndipo baada ya kumshika mganga akasema, hebu nipe mtoto kwanza nimuone. Alipomshika ule mtoto, ghafla mganga alipigwa shoti, akamwambia Sofia, ondoka eneo hili, mmekuja kunijaribu, mashetani wakubwa, wewe na mwanao, ondokeni eneo hili. Sofia akashangaa sana, akaambia mganga, vipi? Mimi nimekuja kujaribu kivipi? Nimekuja hapa na shida zangu. Mganga akamwambia, ondoka, sitaki kukuona. Ndipo Sofia alipoondoka, yule mganga akakaa, akaita majini yake, akayauliza, mbona imetokea hivi? Yule ni nani? Majini akamwambia, yule mtoto ni mali sana, ukiweza kumchukua wewe utakuwa na nguvu kubwa za kijini. Kwa yule binti, fanya utakavyoweza uweze kukutana naye na uweze kuchukua yule mtoto, utakuwa na nguvu kubwa za kusaidia watu. Mganga akajiuliza, sasa nitampata wapi? Majini wake akamwambia, tutakutafutia na tutakuelekeza wapi anapatikana. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Nikwambie kuwepo kwako hapa huwezi ukajilaumu, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vitakujia kupitia hapa hapa. Kwa wale wanataka mawasiliano yetu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kama unahitaji tabafur iko tayari. Kwa hiyo kama unahitaji piga tu namba hizo hapo, itakufikia popote pale ulipo. Na washukuru wote kwa kuweza kuwa nami kunisikiliza. Na sasa chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako ili tupate dua ambayo itasaidia kukuondosha katika matatizo ambayo unayo katika maisha yako.
50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo na tukaweza kuyajenga yale ambayo tunastahili kuyajenga. Dawa ya tabafur imekuwa ikiuliziwa sana sana sana. Sasa Kenya, naomba niwainvite, niwaalike kwamba nitakuweko Mombasa. Sehemu gani nitakuweko? Endelea kusikia vipindi vyangu. Kama unahitaji kuniona, tutakutana hapo insha Allah. Wale ambao wanahitaji kuendelea kufanya michango mbalimbali kuhusiana na majuzu, kuhusiana na mayatima, lakini pia walimu wa madaris kama tunavyozungumza, basi milango iko wazi. Fanya jambo ili Mungu naye akafanye mambo yako. Kwa sasa chukua maji yako, Yalete karibu na mdomo wako tuweze kufanya dua hii maalum kabisa insha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum ya rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbal alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhofu lhali biamradhi wa fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, ukamjalie na faraja kila wakati abadani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shetani dua hii mwauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhoofu mashetani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami, sio kama bulbuli, aondoe uso wa ndimu, furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, utuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada. Takabali hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa wala uhalua. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Bismillahi awali, naandika na Rahman na Rahimu, siye mithali kwa jina lako Dayani, na shtaki ludwani dhalimu na udwani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama kuna yoyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanyia ubaya, basi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke chaukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na yeyote mwenye kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate kwa upanga watu wasimbaini, na usisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anataka kufanya ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo umjaze humura, umlaze kitandani, na mwili kumfura miguu hata kichwani, na mwili kumfura miguu hata kichwani, awe mfano wa chura, apambane na upanga wa dua hii. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabali dua hii ipande hadi mbinguni, pasiwe wa kumwokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie adui yetu kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekhe zetu na pia babu zetu, hata bibi zetu na majirani zetu na Waislamu wenzetu. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na kila aliye shujaa ambaye ajimakini na aliye na hadaa ajitiaye kizani. Ya Rabbi, na aliye na hadaa ajitiaye kizani, basi istimie hata lisaa imshukie twaghun.
Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpunguze umri, umuondoe duniani, wala pasiwe na usiri zikiendelea zamani, aende nyumba ya kaburi, tena iwe wiki iliyo jirani. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwani wangapi waondoao duniani, wenye nyingi tughiani, wakaacha mali zao majumbani, wakaacha mali majumbani na watoto majumbani, wapangue nguo zao maadui kwa haki tuwabaini. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Allahumma aj'al duana hadha baina alharfaini baina alkaf wannuni innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako. Insha Allah tukutane katika episodi inayofuata. Kumbuka namba za simu za mawasiliano ni hizo. Kama una chochote tunaweza tukaongea kupitia namba hizo. Asantum wa jazakumullahu khaira.